Kama ulikuwa ufahamu, inabidi uelewe kwamba Shilole na ROMMY sio mtu na mchumba wake tena, bali ni mtu na mkewe ama mtu na mumewe. Hili limethibitishwa na Shilole mwenyewe ambaye ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa inaonyesha tukio la ndoa yao, ndoa ambayo imekuwa ya kimya kimya sana. Na unakumbuka wiki hii nilizungumza na ROMMY nikamuuliza kuhusu tetesi ambazo zimekuwa mtandaoni zikidai kwamba wamefunga ndoa, akasema kwamba sio za kweli. So pengine ndoa hii imefanyika either jana ama usiku wa juzi kuamkia jana, kwa maelezo yake ambayo aliniambia kwenye ile interview, kwa sababu mpaka ile siku tunazungumza alisema kwamba hawajafunga ndoa bado. Sasa Shilole ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, alhamdulillah tumemaliza salama, official husband and wife, happily taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajab Isa ama ROMMY, Yarabi iwe salama. Mastaa wengi wamekuja hapa kumpa pongezi Shilole. Elizabeth Michael ameandika, kwa hiyo umenivua bibi harusi, hongera mama. Shilole akamjibu, lulu na nini lakini, akacheka. Maua Sama ameandika, congratulations my sisi, hongera sana. Shilole amemjibu kwa kuandika thanks. Professor J ameandika, wow, hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu awe msimamizi wenu mkuu na ndoa yenu idumu siku zote za maisha yenu. Shilole amemjibu kwa kuandika amen, amen kaka. Peti Mani wa Kuacha ameandika hongera sana mtu wangu kabisa, mama kama mama. Shilole akamjibu asante. Nandi ameandika wewe umenoga. Shilole akamjibu balaa, subiri za kusimama uione gauni ulioniletea. So inaonekana kwamba gauni hili la ndoa ya Shilole, Nandi ndio ambaye alihusika katika kulitengeneza maybe, ama kumshauri, kumchagulia pengine, unaona, ndio maana Shilole amesema kwamba subiri uone gauni uliloniletea. Mimimazi ameandika congratulations my dada na ikawe heri. Billnass ameandika hongera sana Shishi, ikawe heri kwenu. Faiza Ali ameandika amen ya Rabbi, Shilole sijui na mimi ni mkamate nani. Shilole akamjibu kamata aliye mbele yako my sisi. Lina ameandika hongera sana mama Lona. Shilole akasema asante. Na watu wengine, Bidaza ni mtangazaji wa EFM ameandika congratulations Shishi and ROMMY. Shade mtangazaji pia ametoa pongezi hapa. MC Pilipili, Rose Ndauka ameandika Mungu akusimamie my love. BABA LEVO naye pia amekuja kuandika kama hautabadilika hata hiyo itavunjika tu. Badilika dada yangu, punguza utemi, ubabe, wivu usio na msingi. So hili ni angalizo la Bwana Shemeji akimpatia dada yake Shilole kuhusiana na masuala ya wivu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mastaa wengi ambao wamekuja hapa kumpa pongezi baada ya Shilole kufanikiwa kuolewa rasmi na ROMMY.
Of course ndoa ni baraka, na tunapoona watu wawili ambao wanapendana wamefunga ndoa, cha kwanza ni kuwapongeza na kuwatakia heri kwenye ndoa yao. Na tumeshuhudia wengi wakipeana pete za uchumba, inachukua muda mrefu sana kufunga ndoa, lakini kwa Shilole tunaelewa siku si nyingi sana walipeana pete ya uchumba wote wawili, na watu wakawa wanasubiria kwa hamu harusi. Na siku ile pale Shishi Food waliahidi kabisa kwamba harusi itafanyika mapema na si kwa kuchelewa. Kweli kabisa naona kabisa wametimiza ahadi yao, na ni mfano wa kuigwa, na ni wazi kwamba Shishi na Bwana ROMMY walikuwa serious, si kwamba walikuwa wana fanya masiara. Kuna ambao pengine walidhani itaishia tu kwenye pete ya uchumba, pete itakaa kwenye kidole mpaka itapata kutu, unajua zile, lakini tunaona wao wameenda mbali zaidi kuona kwamba bwana kwanza ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona sisi ni wachumba, lakini kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani si vema sana pengine tukakosea kwa fungo zetu au tukazini, unajua zile. Kwa hiyo ni bora kuhalalisha ili kujipa ule uhalali kama mke na mume. Kwa hiyo hongera sana Shilole, na tunaamini kabisa ndoa hii itafika mbali, japo Baba Levo hapo na yeye ametoa ushauri, na Baba Levo na Shilole ni watu wa karibu sana, pengine labda ameona Shishi ni mbabe.
Labda itakuwa ni weakness yake kwamba analeta ubabe mpaka kwa wanaume.
Na ROMMY yule
Anyway, sijui, lakini ROMMY unamwona alivyo mpole, hana mambo mengi sana, inaonekana jamaa ni mtu fulani muelewa sana. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika Baba Levo, maana kwamba Shishi aache wivu, aache masuala ya ubabe, awe mwanamke.
sema wivu kawaida.
Maybe ni ndivyo ambavyo alivyo kwa sababu wanafahamiana, au tu Baba Levo ameandika kitu kama hiki kwa utani, au sio?
Hivi mke wako au mpenzi wako akiwa akuonee wivu utajisikiaje? Yaani wewe sawa tu kila kitu, au ni hata wivu?
Inategemea. Unajua wivu sio tu kuona wivu, kuona wivu sio fashion.
Au sio? Ona wivu kama kweli panastahili kuonewa mtu wivu. Lakini anasema wivu ni mapenzi, ingawa ukizidi ndio hivyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo
Wengine wanapenda sana, pengine Shishi anapenda sana, anajua zile ana mahaba na mtu wake, kwa hiyo lazima alinde cha kwake.
kama analinda abiria, chunga mzigo wako, au sio?
Kwani wewe huna wivu? Wewe kwa mfano wewe unavyojiona ona, yani wivu bado
Ngoja nijitafute kwanza, maana sielewi.
Yaani hujui nafsi yako ikoje kama masuala ya wivu?
Sina experience za wivu, kwa hiyo mpaka nijitafute, nijigugo kwanza nione.
Hujawahi kupata wivu wewe?
Sasa maswali gani? Sije kupata wivu ndo nini sasa?
Yani wewe si mtu, wewe si mapenzi, wewe si mtu mzima.
Wivu wa nini? Wa mapenzi au wivu wa nini?
Yaani unajua kuna mtu asema mimi binafsi nina wivu, yani by nature nina wivu kweli kweli. Kwa hiyo lazima ujipange ukiwa na mimi. Wewe yani wewe ukijitazama.
Mimi nina wivu kiasi, sio sana.
50-50 kama mimi yani.
Nusu nusu. Kama wewe.
50-50 tu yani.
Kama wewe tufanane ama unataka kama wewe nini sasa sijakuelewa.
Yaani mimi mwenyewe pia ni kama wewe. Kama unavyosema wivu ukizidi sana sometimes unakuwa unaharibu. Ndio maana pia Baba Levo nafikiri kwa sababu yeye na Shilole ni watu wa karibu sana na anamjua. So maybe aliona kipindi wako na Uchebe ni mtu ambaye labda ana wivu sana. Pengine anapenda sana, lazima aone wivu, lakini ukizidi ndio hivyo unafanyaje? Unaharibu. Kwa hiyo wameamua kushauri kwa sababu mmeoana, swala la wivu liangalie hilo mama, na ubabe. Hapo kwenye ubabe hapo shughuli ipo tena.
Sawa, tuombe kwamba ndoa yao iweze kudumu kwa muda mrefu, ukielewa kwamba historia yao walishawahi kuwa na mahusiano zamani sana. Shilole hajawa maarufu kihivyo, wakaja kaachana, Shilole akaingia kwa Nuhu Mziwanda, baada ya hapo akaingia kwa Uchebe, lakini sasa hivi amerudi tena kwa kule alikoanzia kwa Romy.
Wewe Nuhu naye
So maybe hapa ndipo ambapo alipangwa kuwepo, ama hii ndo destination yake kwenye masuala ya kuolewa. So inawezekana pengine hii ni ndoa ambayo itadumu zaidi, ama
umemtaja Nuhu Mziwanda jana juzi ameposti picha moja hivi ya zamani, alafu kwenye amenyoa mnyoa amepiga wei, anasema hii picha ilisumbua sana zamani, ikapelekea paka nikatoka na star mkubwa sana.
Shilole
Na nahisi anatamba eti.
Nuhu naye sawa, hayo mambo yashakuwa ya kizamani sana. Unajua ni muda mrefu sana. Uchebe naye aseme nini? Maana mtu wa mwisho ni Uchebe, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa apumzike kidogo.
Anaingia picha.
Anyway, una mtazamo gani ama una nini cha kumwambia Shilole pamoja na Romy baada ya kufunga ndoa rasmi kama I mean, na kuhalalisha kuwa mke na mume? Hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.